Walimuslimi, na hadithi aliyopokea Imamu Muslim wa Nasai na Imamu Nasai, an Anas, kutoka kwa Anas anasema anna yahudiya, hakika ya Yahudi, qatala jariyat, alimuua mjakazi, ala awdahin, juu ya kipande tu kimoja cha fedha, akatiwa baroni Myahudi huyo. Fa aqadahu biha Rasulullah, akalipizia Mtume sallama akamlipizia, yani ikawa kalipizwa na yeye kauliwa, akalipiziwa na yeye na Mtume sallama. Riwaya nyingine kuja pale anasema alikutwa yuko mzima, hapa inasema kwamba alimuua akasakwa akapatikana na yeye akauliwa. Hapa anasema marudhuban, hii ni ismu mafuul, ai maduquqan, yani kimegongwa hicho kichwa, sheti kimeharibika. Huo ndio Uislamu huo. Uislamu haukubali mtu kudhulumiwa hata chembe, kubali kabisa. Utakutetea Uislamu kabisa, ushatetea, labda patokee tu mtu wa kutokusimamia hilo jambo basi. Na alikuwepo Mtume salama ni msimamizi madhubuti. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala lamma fataha Allahu ala rasulihi, pale Mwenyezi Mungu alipompa ushindi Mwenyezi Mungu Mtume sallama, pale alipotoa ushindi Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, ile Fathu Maka ile, maana Fathu Maka ulikuwa ushindi mkubwa kwa Waislamu. Baada ya kupata ile Maka kuwa huru, qatalat Hudhailu, alimuua Hudhaili rajulan, alimuua mtu mmoja min Bani Laithi, kumuua kutoka kwa Bani Laithi. Huyu Hudhaili alimuua mtu kutoka katika ukoo wa Bani Laithi, alimuua biqatilin kana lahu fil jahiliya, kwa kulipiza mauaji yaliyokuwa huko nyuma zama za jahili. Pale sasa ndo amepata nafasi kumlipizia pale kwa kifo, kwa kauliwa ndugu yake kipindi hicho. Faqama an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama, hilo jambo hilo Mtume sallama akasimama kwa kutoa hutuba. Mtume anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, qad habasa an makkata alfila, aliziwia hapa Maka kumziwia tembo wale waliotoka Ethiopia kuja kuipiga vita Al-Kaaba, aliwaziwia, hawakuingia hapa kwa kukataa.
Ardhi hii ya Maka haipiganwi, walizuiliwa. Wasallatu alaiha, halafu Mtume Mwenyezi Mungu alimmilikisha hii Maka rasulahu, alimmilikishia mtume wake, walmuuminina, na waumini wote kwa jumla. Huu mji wa Maka ni wa Mtume sallama na waumini kwa jumla. Wa innaha, na hakika hapa Maka, lam tahilla li ahadin, hapakuwa kwa halali kwa yoyote kufanya mapigano, kana kabli, kwa mtu yoyote aliyokuwa kabla yangu, yani huko hapakuwa halali. Wala tahillu li ahadin, wala si halali kwa yoyote, min baadi, baada yangu mimi hapa, ila yaumil qiyama, vita hapa si halali. Wa innama, na hakika si vinginevyo, uhillat li sa'atun, mimi nilipewa nafasi tu ya saa moja min nahari, ya mchana, kufanya mapambano. Wa innaha saati hadha haramun, na saa hiyo imeshapita sasa, ni haramu sasa kufanya mapigano au mauaji katika mji wa Maka. Anatoa lawama kwa tendo lile yule kumuua yule pale Maka, ni jambo halitakiwi, ni haramu. Kwa hiyo la yu'dhadu shajaruha, hapa Maka achilia mtu mwanadamu, hapakatwi mti wake, miti yake, mti wake haukatwi hapa Maka, si ruhusa. Wala yukhtala khalaha, wala hapang'olewi, hapakatwi nyasi zake. Wala yu'dhadu shaukuha, wala miba ile haikatwi. Wala yultaqatu saqituha, wala hapaokotwi kilichoanguka hapa Maka. Eti wewe umekuta kitu kimeanguka ukakichukua ukakimiliki mwenyewe, si ruhusa. Illa limunshidin, isipokuwa yule ambaye ataokota kitu pale Maka kwa ajili ya kumtangazia mwenye nani mwenye jambo hili nani, hiyo ruhusa. Lakini ikiwa huwezi wewe, kiache hapo. Waman qutila lahu qatilun, na ambaye atauliwa na jamaa yake, fahuwa bi khairin nadharaini, basi huyo ana mambo moja katika mawili, imma an yuqtala, imma auliwe huyo mwenzake, huyo muuaji, wa imma an yuda, au kulipwa fidia, yule muuaji alipe fidia kwa jamaa zake. Mambo mawili tu hapo. Faqama rajulu, baada ya maneno hayo akasimama mmoja, min ahli al-Yamani, huyo mtu huyo anatokea pande za Yamani, yuqalu lahu Abu Shahi, anaitwa Abu Shahi. Faqala, akasema, ya Rasulullah, uktubu li, niandikie hayo maneno. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, uktubu li Abi Shahi, muandikie ni maneno hayo Abu Shahi. Maana ni kitabu sasa hiki kamili haya maneno. Maneno ya Mtume bwana. Thumma qama al-Abbas, kisha akasimama ammi yake mzee Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Rasulullah. Unaona hapo eh? Huyu mzee Abbas huyu ni mtoto wake, mtoto wa nduguye, lakini hamwiti kwa jina lake, anasema ya Rasulullah, kama wanavyoita wengine. Yule si baba yangu yule, Heshima, lakini ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, illa al-adhkhira, mbona umetaja vitu vingi, miti haikatwi, nyasi hebu tuachie basi walau hizi nyasi utupe nafasi. Fa inna naj'aluhu min buyutina, hizi nyasi tukijenga majumba ndo tunaezekea sasa. Sasa tunasema zisinkatwe vipi? Wa kuburina, na mwenye makaburi yetu pia, tunapochimba kaburi, tunapomweka maiti, kabla hatujaweka mchanga tunaweka majani, alafu nafukia kama unavyofanya huku, yule maiti hagusani na udongo, naweka pale, unafunikwa ubao, alafu unatia mlini. Sasa wao kule wanaweka majani. Sasa hayo tutafanyaje ya Rasulullah? Mtume akasema illa al-adkhira, hizo halina tatizo. Sasa si hii tu, yoyote yale ambayo yenye manufaa kwa watu wameruhusiwa. Mfano kama kukata miti kwa ajili ya mijengo, nyumba au kuni labda kwa masalihi muslimina, haina tatizo, isipokuwa kukata ovyo tu kama uharibifu wa mazingira, hiyo ndio haitakiwi. Au kulima, unataka upande mbegu, sasa utafanya sheti ulime, unaruhusiwa, lakini ule ukataji wa miti ovyo, majani, hairuhusiwi bila sababu yoyote. Hilo miti inaruhusiwa kukata kwa ajili ya ujenzi, kuni mnaezeka majumba yenu, nyasi zile, hilo si tatizo. Lakini ukataji wa hovyo hovyo tu bila usiokuwa na shida yoyote. Toshe hapa. Allahu rasulu alam.